Watanzania wenzangu, nimekuwa nikifuatilia kwa makini na ukaribu sana mambo yanayoendelea hapa nchini kwetu. Hebu tusikilize kwa pamoja.
Kama kawaida yetu sisi eh.
Nakwambia nimeona Dr. Slaa ameingia hapa kwenye hichi chumba nikafurahi tena na tena. Inaonyesha jinsi ambavyo tumepata baraka za jioni hii jamani. Karibu sana dokta, karibu sana dokta. I hope unaweza ukaongea mawili matatu, tukajadiliana kuhusu yanayojiri, tukajadiliana kuelekea huko tarehe 9 kama tunavyofanyaga hapa, maanake najua leo kuna mengi mengi yametokea. Najua bado ili genge la wauaji linajaribu kukataa, linaendelea kukataa hayo maandamano, linaendelea kusema bwana, sisi hapa tumekuwa machizi, yani sisi tunafanya mapropaganda tu, tumeamka huko asubuhi tunataka kuandamana, wakati kuna evidence, yani evidence kibao kwamba barua zilitumwa, kila kitu kilifanyika, eh? Kila kitu kilifanyika na bado hawataki. Najua pia kwamba leo nimeona kwenye page tofauti tofauti jinsi ambavyo watu wana battle it out na hii serikali kuhusu decision ya Meta, kuhusu kuangalia jinsi ambavyo serikali imeanza ku blackmail makampuni tofauti tofauti ili ya act upon their own interests. Jamani, Dr. naomba uendelee kuambia Watanzania kama unavyotuambiaga hapa kila siku kwamba hakuna namna, ni kuandamana tu, kwa sababu hawa watu unaona wanachokifanya. Na kama una information zozote zingine Dokta, karibu sana. Mimi najua huko kwenye hilo genge tayari pameshapachafuka kila mahali. Sitashangaa kama siri nzito zito huko zinaanza kutoka kabla ya Jumanne, ili tu watu wajue kwamba wameshashinda bado, yani wameshashinda na sasa hivi bado tu kutembea tu pale nje. Karibu sana Dr. Slaa, kama unaweza kuongea.
Asante sana binti yangu Tuzo, naomba niwasalimie kwanza. Nadhani tangu juzi sijaingia kwenye ukumbi huu pamoja na kwamba nimekuwa nikichungulia kila wakati lakini tumewekwa nadhani katika wakati mgumu sana wa mapambano ambayo katika maisha yangu ya siasa sijawahi kuyaona. Kwa siku mbili tatu hivi tumekuwa tukipokea simu kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali. Kuna mamia na maelfu ya watu wako mikononi mwa polisi bado kutokana na matukio ya tarehe 29 Oktoba, kwa maana ya siku ya uchaguzi na matukio yaliyofuatana baada ya pale. Kwa hiyo kuna Watanzania wengi sana ambao wanapitia mambo magumu sana mikononi mwa jeshi la polisi. Utadhani Tanzania hii ni Tanzania ya wale wakoloni na sio wakoloni wale ambao sisi Tanzania tuliwaondoa, wale wakoloni wabaya wenye roho yenye sumu yenye kutu kwa sababu ninapopokea taarifa hizo sikutegemea kama nitasikia yale mengi ambayo sasa hivi hayako hadharani wala watu wengi hatujui, kwa sababu wanaoyapitia hawana namna ya kuyafikisha kwetu. Nadhani juzi nilitoa moja ya binti yangu, labda nitatumia lugha ambayo itaudhi watu wengine, lakini sina njia, lazima niiseme, na ningependa na Samia mwenyewe aisikie. Nimepewa taarifa ya binti yangu moja, nasema natumia neno binti yangu kwa sababu binti wa miaka 20 ni binti yangu popote alipo, na sina undugu naye, wala mtu asifikiri ni kwa sababu nina undugu naye ndio maana naona shida. Na kama nilishaisema, naomba niirudie tu kwa sababu Nimekosa usingizi leo, nadhani siku ya nne. Unapofika mahali unakuta binti, mtoto wa kike ambaye kwa mila zetu sisi wa Tanzania, kwa miaka yote ambayo mimi nimeishi, nimezunguka Tanzania nzima katika kazi zangu mbalimbali, niwe mbunge, niwe kwenye siasa, niwe wapi, nimezunguka Tanzania nzima. Sijawahi kukutana na hadithi ya namna hii ya ukatili wa binadamu, ukatili unaosimamiwa na serikali, ukatili unaosimamiwa na serikali. Na nataka haya, niko tayari hata nikiambiwa niende ICC nitaenda kutoa ushahidi kwa kile ninachojua kutokana na ninachoambiwa. Unapokuta mtoto wa kike anaingiziwa rungu kwenye sehemu yake ya siri, wakina mama mnisamee, mimi sijazoea haya maneno, huwa hatuyatamki mpaka nimefikia umri huu. Haya maneno wazee huwa hatuyatamki, sio maneno mtayakuta yanasemwa semwa tu mitaani. Lakini leo askari mtoto mdogo anaenda anamsukumizia rungu. Natumia neno kwa sababu ndio neno nililopewa. Mtoto wa kike unamsukumizia rungu, rungu la mti katika sehemu ambayo ni delicate, kila mmoja, hakuna asiyejua kati yetu sisi. Mungu ametuwekea sehemu zingine delicate kwa sababu zina kazi maalum, lakini askari wa Samia mwanamke, mtu anayejiita yeye ni mwanamke, anayejiita ni mama, vyombo vyake vya dola vinaenda kusukumizia watu rungu mpaka, samahani na machozi yananitoka, lakini mpaka damu inatiririka kama mto kwenye sakafu ya gereza, ya mahabusu, ya ile mahabusu za gereza. Hebu fikiria hiyo ni kitu gani kimetokea, alafu bado yuko tu anajiona yuko sawa tu. Mimi namwomba Mungu afanye kazi yake, namwomba Mungu afanye kazi yake, alipize kama alivyolipiza Mungu wa Israeli kwa wale wafalme waliokuwa wanatesa binadamu katika historia ambazo tunazisoma kwenye Biblia. Sina namna nyingine ya kuieleza, kwa sababu sijawahi kusikia ukatili wa namna hii katika miaka yangu yote ya leo. Hata katika nchi zile za kikatili sana, sijawahi kusikia binadamu na hasa mwanamke anatendewa kitendo cha namna hii. Mwanamke ambaye anategemewa alete watoto duniani, ndio faraja na ndio heshima ya taifa. Taifa inapaswa kupata watoto ili taifa iendelee kupata vijana wengi, ili vijana hao wajenge taifa. Sisi Tanzania, badala ya kusaidia vijana wetu ambao tayari wanapata mateso mengi sana, tayari serikali zimeshawatesa sana. Watoto wa kike ndio wanaofanya kazi nyingi sana Tanzania, wanabeba kuni, wanabeba maji, wanabebeshwa kila kitu, alafu leo wanabebeshwa tena kwa sababu za kisiasa. Ndugu zangu, hatuna namna nyingine, hatuna namna nyingine. Naomba tuungane na Gen Z, tuungane na Gen Z. Na nimefurahi kwamba angalau kelele za dunia zimetusaidia. Mkutano wa tarehe 9 ambao jana au juzi tuliambiwa hakuna kibali, lakini kama nilichosoma ni sahihi, Umoja wa Mataifa umeingilia, na nadhani ndiko hapo tulipo sasa hivi kwamba maandamano ni haki ya wananchi, wana haki ya kuandamana. Na kama nilichosikia ni sahihi kwamba Umoja wa Mataifa umeleta na nchi mbalimbali zenye demokrasia zimeleta waangalizi wao. Kwa hiyo angalau sasa hatuko peke yetu. Kwa siku ya tarehe 9 vijana wetu wanapokwenda, na sisi wenyewe wazee tunawaunga mkono katika hayo maandamano, kwa sababu maandamano duniani ndio njia pekee ya amani ya kudai haki.
Hivi tulitegemea vijana wachukue mikuki? Tulitegemea vijana wachukue mapanga? Katika haya yanayofanyika kwa vijana wetu, vijana wangeenda kuchukua mapanga, polisi mngetuambia nini? Binadamu ukimsukuma kwenye pointi fulani, na sio binadamu, hata fisi. Mi mwenyewe nadhani nilishawahi kueleza mahali nilimkimbiza fisi, nikataka kumbana kwenye kona, nikapaswa kulala pale kwa sababu alipasua tairi yangu, alafu akapiga kelele na mafisi wote walio kwenye eneo wakaja pale, nikalala porini usiku kucha. Sasa kama fisi mnyama anafanya hivyo, binadamu unamfanyia kuliko unavyoweza kumfanyia mnyama. Mimi huko zamani nilikuwa kwenye kile chama cha kusaidia wanyama wasiteswe. Kama binadamu tunaanzisha vyama vya kulinda wanyama wasiteswe, alafu leo binadamu wenyewe tunatesana ilivyo. Na namuomba Mungu baada ya tukio hili tukivuka, na naomba tuvuke salama, nadhani tutakwenda kuandika historia ya ajabu ya huyu mwanamke na utawala wake. Na ni bahati mbaya nayasema haya kwa sababu mimi ni muumini wa kina mama kupanda kwenye vyeo, lakini katika sura hii Tanzania tutachaguaje tena mwanamke mwingine? Nini kitatupa imani kwamba mwanamke tunaenda kumchagua hata kwa kama huyu ambaye anamaliza taifa, anamaliza kizazi, anatumizia watoto wetu? Naomba sana tuzo, labda kwa sababu ya vitu ambavyo nimekuwa nikivipokea katika wiki moja iliyopita, kwa kweli nimekuwa disoriented kabisa psychologically. Naomba radhi sana, niko totally disoriented kwa sababu sijawahi katika maisha yangu ya miaka 78 sijawahi kusikia ukatili na mateso ambayo Watanzania wanapata. Na kwa sababu mimi nimetokea kwenye uhuru, niliwaambia mara nyingi nimepokea bendera kutoka kwa Mwingereza. Kwa hiyo nilikuwepo, sijawahi kusikia ukatili wa namna hii wa Watanzania wenyewe kwa wenyewe tunafanyiana ukatili wa aina hii. Kwa hiyo mimi naomba manunguniko na malalamiko sasa hayasaidii. Haya yapo, kuna vijana wetu kwenye kila gereza la kila mkoa, kuna mamia kumbe ya vijana bado huko hatujui. Hawa ninawaambia bado wako magerezani. Alafu mtu ukishamwingizia kwenye sehemu nyeti kama sehemu ya mwanamke rungu, na mwingine katiwa bastola hivi, ule damu inatiririka kama mto kwenye sakafu, na hakuna anayemjali wala hatibiwi, na sehemu ilivyo nyeti, ilivyo delicate, mnavyojua ni wangapi ambao hatuwajui? Ni wachache sana bado wanatufikia, kwa sababu nani hata wengi hawajatolewa, hakuna mtu anayepeleka taarifa, lakini wale wachache ambayo ni majemadari, kuna wasichana majemadari, nadhani tunahitaji tukimalizana na haya, lazima tutafute hao wasichana wetu majemadari, tuwavike mashada, tuwavike, tuwape zawadi, tuwafariji, turudishe hadhi na heshima ya msichana katika jamii yetu. Lakini tukivuka hapa, hawa watesi nadhani ni lazima tutafute namna. Najua zamani watu wetu, wazee wetu, pale ambapo chifu alikuwa mkatili, machifu wakatili. Pale kwangu mimi kuna chifu mmoja anaitwa Michael, wananchi waliamua kumhasi, tena wanawake wenyewe walimpeleka porini, wakataka kwenda kwa sababu ya ukatili wake. Sasa mwanamke Samia, mimi sijui tumfanye nini, lakini hebu tuvuke kwanza hapa, hebu tuvuke kwanza hapa, haya mengine tutajadili baadaye. Hivi Samia hasikii haya mambo? Hivi haripotiwi? Au kwa sababu hana muda hata wa kuingia ofisini, hana muda wa kufanya kazi za kiutawala za rais. Anaona urais ni kujibishana nywinywi, sijui kitu gani. Rais amekuwa mbabaishaji.
Hajui watu wanapitia mambo gani, alafu anataka urais. Kwa hiyo naomba radhi sana, lakini niwaombe, siku zimebaki mbili. Kama Umoja wa Mataifa umetoa hilo tamko, mimi sijaisoma mahali vizuri nikasema kwamba nimeliona hilo tamko la Umoja wa Mataifa, lakini nimesoma nimesikia headlines mahali na mahali. Kwa hiyo mimi na hakika kwamba Watanzania wanatakiwa kutoka, kwa sababu katiba ya Tanzania inatoa haki ya maandamano, namba moja. Namba mbili, maandamano is the only expression ya mwananchi dhidi ya udikteta wa serikali yoyote duniani, na ndio maana miaka yote, miaka yote, nenda kwenye nchi zote zenye udikteta, maandamano ni njia pekee, na serikali haina mamlaka ya kuyazuia, kwa sababu wananchi sio ng'ombe. Wananchi ni viumbe vya Mungu, vimepewa lugha, vimepewa kauli, ili kauli iwe kitu cha kujieleza. Ng'ombe utawasukumiza kwenye karashi, waumie, wakanyagane, wafanye nini? Hawana haki. Lakini kwa nchi zilizoendelea hata ng'ombe wana haki. Ndio maana kwenye zile taasisi za kulinda wanyama wakikukamata wanakupeleka mahakamani. Sembuse binadamu, sembuse binadamu kama wakwetu. Ndugu zangu, hadithi nilizopata katika hizi siku mbili, na ndio maana sikuingia kabisa kwenye Clubhouse yoyote au mahali pengine, naenda kuingia tu ili nitafute taarifa fulani. Kama niliingia kwa dakika 5, dakika 10, nimeenda kutafuta taarifa mahali, lakini nilishindwa kabisa kuingia kwenye mitandao kwa sababu ukatili wa aina hii sijawahi kuuona kwa macho yangu na sijawahi kuusikia kwa miaka yangu yote, na niko tayari kwenda kutoa ushahidi popote nitakapotakiwa kwenda kutoa ushahidi. Sasa hizi nisipoteze muda, mimi nadhani kazi kubwa hapa iliyoko mbele yetu ni niliingia kidogo leo kwenye Gen Z, nimesikia ratiba inatolewa. Sina hakika tuko coordinated kiasi gani. Ningetamani sana tuwe coordinated kwa sababu wametoa ratiba za, nilisikia ya Mwanza, nimesikia sijui ni Mbeya, nimesikia ya Dar es Salaam, nimesikia sijui miji gani miwili mitatu mingine. Natamani sana kwenye maandamano tujitekeze, ili hata dunia ambayo sasa imeanza kutuitikia, dunia ambayo sasa inatuhurumia, dunia ambayo ni sasa inaanza kutoa kauli kwa niaba yetu, iwaone kwamba Watanzania kweli wako tayari na ni Watanzania wote, Watanzania nzima wanaandamana, sio kundi fulani lenye maslahi fulani. Na kama ni kweli waandishi wa habari wa dunia wameteremka Tanzania, maanake sasa wanakusanya ushahidi, na kumbukeni ushahidi wowote tutakaoonyesha na chochote kama tutafanyiwa, maana yake ni kwamba zinaenda moja kwa moja kwenye dunia, na dunia sasa kwa kuwa watakuwa physically hapa, watapiga kelele live, na ndio njia nchi ambazo zimepata ukombozi zimepata kwa njia hiyo, nchi za nje zikipiga kelele, kwa sababu binadamu ni sawa popote pale wapo, na wote ni viumbe vya Mungu. Kwa hiyo wakipiga, wale wenzetu watakapoona mateso tunayoyapitia mikononi mwa huyu mwanamke, dunia nzima itapiga kelele. Tunachopiga sisi, tunachopigia kelele ni haki za binadamu, sio haki za ng'ombe, ni haki za binadamu. Na haki za binadamu hakuna mwenye mamlaka nayo, sio Samia, sio polisi, sio jeshi la wananchi. Haki za binadamu duniani kote zinatetewa na binadamu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu. Kila binadamu anayejitambua kama ni binadamu. Ni Samia tu ambaye hana tena ubinadamu. Mtu anayeingiza hicho nilichoeleza kwa binti yangu, huyo huwezi kumuita kwa sura yoyote kwamba ni binadamu, kwa sura yoyote. Mwanaume yoyote anayefanya kitendo hicho cha kuingiza vitu hivyo nilivyovitaja hawezi kuitwa binadamu, amevuka hata kwenye wanyama, hayuko.
Anapoteza hata sifa ya kuwa mnyama, kwa sababu hata wanyama hawafanyani ukatili, na hata sisi binadamu hatujawahi kuona binadamu anafanya ukatili wa kiasi hicho kwa mnyama, sembuse kwa binadamu. Labda kwa sababu sijasoma sana research sijafanya juu ya hilo, nisiseme hakuna labda waliofanya kwa wanyama, labda nisiseme hilo, lakini mimi akilini kwangu haiingii, kwa sababu kwanza mpaka nimefikia hapa sijamwona mtu hata mnyama akimkatili namna hiyo. Acha ya binadamu, mnyama sijawahi kusikia kwa masikio yangu kwamba mtu anaenda kujaribu kuingiza vitu kwa mnyama wa porini au wa nyumbani. Sasa tumevuka viwango vya binadamu, tunakuwa vitu vya ajabu. Namna ya hasira yetu tuionyeshe kwa njia ya maandamano. Hasira yetu wa Tanzania hatuna namna nyingine ya kuionyesha kwa hawa watu. Mimi sijali akae aendelee na uongozi wake wa kujilinda kwa extent ile ile ya nguvu inayotumika kukuumiza askari. Hiyo ndio sheria. Hiyo sheria ilitungwa miaka mingapi iliyopita, imekarabatiwa hapa katikati, ndio najua, lakini imetungwa miaka yote. Ukishambuliwa na chombo cha serikali una haki ya kujitetea kwa kiwango kile kile cha nguvu kilichotumika. Sitegemei kwamba polisi mtaenda kushambulia wananchi, kwa sababu sio kazi yenu. Majeshi yetu yameundwa kwa sheria, sio kazi hiyo niliyofundishwa katika sheria za Tanzania kwamba askari ana wajibu fulani, na yeye ana wajibu na haki ya kujilinda akishambuliwa. Ndio maana unaambiwa kabisa hata askari mwenye bunduki akishambuliwa kwa silaha kubwa anahitaji kupiga miguu, lakini juzi tuliona watu wanapigwa mgongo, wanapigwa tumbo, watu wamepigwa vichwani. Jeshi gani? Mkunda, ni jeshi gani unaliongoza? Naomba nimalizie, asanteni sana, nitaendelea kusikiliza baadaye, nitatoka nifanye haya mengine. Mungu awabariki.
Dr. Slaa, kwanza nikushukuru, asante sana kwa taarifa, lakini ni huzuni kubwa sana nadhani kwa kila mmoja wetu atakuwa ametoa machozi kwa sababu hizi taarifa kwa kweli, kwa kuzisikiliza huwezi hata ukapata ile picha kwa kweli, labda tu lakini niseme niulize tu swali, maanake nilikuwa najiuliza mwenyewe huyo binti mpaka sasa hivi ni kwamba je, amepata msaada wa kisheria? Maana nimesikia umesema kwamba hawajamtibu wala nini, bado anatokwa damu. Sasa tunamsaidiaje? Amepata msaada wa kisheria? Kuna mtu yote anaruhusiwa kwenda kumuona au inakuwaje? Kwa sababu anaweza akapoteza maisha.
Ni kwamba baba yetu Dr. Slaa nimemsikia kwa makini sana, na mimi pia nimetoka machozi for the first time.
Ana Marie,
Baba Slaa, najua hii kitu imekupeni.
Hawaachii,
Endelee kwanza.
sijui ni kuna mtu anaongea.
Baba Slaa,
Dr.
baba,
Slaa aendelee tafadhali kwanza. Naomba Dr.
endelea, endelea.
Slaa aendelee. Naomba Dr.
Halo,
Slaa aendelee kwanza tafadhali.
kuna mtu ameingia au nijibu kwanza hilo swali au unaongezea hapo hapo?
Endelea, endelea.
Niendelee kujibu
Baba, endelea mwaya.
haya kama.
Samahani Dr. Slaa, ilikuwa ujibu hilo swali baba yangu, lakini Mwakilombe alikuwa amekuingilia na kuomba basi Dr. Slaa uendelee kujibu. Kulikuwa kuna matatizo kidogo ya kiufundi. Mwakilombe akitoka Dr. Slaa utaongea kakaangu, mwache Dr. Slaa aendelee kutujibu. Dr. Slaa, tafadhali sana, samahani kwa hilo, tunakuomba uendelee.
Asante Ana Marie. Ana Marie, ukweli ni kwamba hizi taarifa Zinakuja kwa shida sana, kwa sababu watu wetu waliokamatwa kwa mamia wamepelekwa kwenye mahabusu mbalimbali nchi nzima, na ukikamatwa mahabusu kama ambavyo mnaona kwa Lissu, hata ndugu zake wanaenda kumwangalia, hawaruhusiwi kumwona. Na kule chini sasa ndio mbaya zaidi, kule mbaya, chini ni mbaya zaidi, watu wameumizwa, ndugu hawajui wako wapi, wala taarifa hazitolewi kwa familia. Imagine uko unakotoka umepelekwa kwa mahabusu ya mkoa, alafu nyumbani kwenu ni kilomita 70 80 kijijini ndani, ndugu hawajui uko mahali gani, kama ambavyo wale wa Dar es Salaam na hata waliokufa ndugu hawajui mpaka siku kadhaa baadaye kwamba mtoto wao amepotelea wapi. Sasa ile nchi nzima tulipiga kelele. Hawa ninawazungumza ni wasichana, vijana wadogo waliokamatwa, wameumizwa kwa namna mbalimbali, hawakukamatiwa hata kwenye maendeleo, wengine wamekamatiwa tu barabarani. Mtu anatoka safari yake, unakamatwa, unapelekwa mahabusu. Mwingine amekamatwa, ametoka na amebeba, ametoka kuvuna shambani mazao, amekamatwa, anayepelekwa, alafu wanakuhamisha, unakupeleka kwenye mahabusu ya gereza la mkoa, kwa sababu sehemu nyingi kule wilayani magereza ni madogo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao mpaka taarifa zake tupate, wengine labda watakuwa wameoza, wengine labda kwa maumivu kama haya watakuwa wamekufa, wengine hata wakienda ndugu wamesikia. Kwa mfano hao niliokuwa leo ninaongea nao, hata ndugu wakisikia mkienda hamuonyeshwi, hawawaunganishi na ndugu zenu. Yaani mateso, yaani ni afadhali jehanamu kuliko kuishi nchi kama hii. Ana Maria, hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Haya, sasa wengine hata kupata mmoja leo ameniletea hii taarifa, nilitoa maelekezo ya namna ya kutuletea ili tuwa connect na wanasheria, lakini sasa Watanzania wengi kwanza walipokamatwa walinyang'anywa simu. Hii ndio serikali yetu ilivyo. Simu ni njia ya mawasiliano. Nchi zilizoendelea umeona wapi wanakukamata, wanachukua simu yako? Simu ni njia ya mtu kusurvive, na ndio lengo la simu. Lakini hao vijana wamenyang'anywa simu. Sasa hana simu kubwa ya kurekodi na kutransmit hizo taarifa ili tuhamishe tunakotaka kupeleka sisi. Kwa hiyo wamechukua simu za watu, ni mpaka unamtafuta mtu unamwambia ende gereza fulani, tafuta kibali cha kuingia pale, atunge sababu ya kuingia hapo, au atafute ndugu za huyo mtu unayetaka, alafu atafute sasa simu, alafu sasa unamrekodije askari yuko hapo amesimama mbele yako. Kwa hiyo tunaofanikiwa kuwarekodi ni wale waliofanikiwa kutoka. Tumetafuta majina, tumetafuta mawakili. Nashukuru kwamba kwa kweli mawakili wetu sijui tutawalipa nini. Naomba nitamke hapa hapa, mawakili wetu katika mazingira haya magumu ya wanafanya kazi nzito sana. Mawakili wetu wanajitolea hela zao. Unamwambia nenda mfuate huyu mtu yuko gereza fulani, kilomita 120, 150, anaondoka kwa hela yake, atakula ule huko chakula, akiamua kulala analala kwa hela yake. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki hawa vijana, wanafanya kazi nzuri sana. Naomba tu wasigeuke wakawa wabaya kama mawakili wale wa serikali ambao tumewashuhudia kwenye kesi ya Lissu. Ndio msaada tunaopata, na nashukuru sana tena mawakili vijana na wazee wanavyoshirikiana. Mawakili wazee, mmewaona kina mzee Mpoki anavyohangaika. Unampelekea mzee Mpoki anakuambia baba, dakika 30, na baada ya saa 1 unakuta kweli amesafiri kilomita 100. Kwa hiyo napenda wote kwa kweli, kwa pamoja tutambue huduma nyingi zinazotolewa na watu wetu ambao hatuwajui, hatuwaoni, hawajitangazi.
Nadhani hii ndio spirit Mungu aliyetupa Watanzania, kupendana sisi wenyewe kwa wenyewe. Serikali yetu ingetupenda hivyo, nchi hii hata kwa maendeleo tungeenda mbali sana. Nadhani nimekujibu Ana Marie. Ni kweli kuna maeneo hatujafika, kuna maeneo labda hatutafika, wataumia sana, na wengine labda watadhurika kwa kiwango ambacho hata kuwatibu baadaye haitawezekana, kwa sababu nchi ni kubwa sana. Lakini tunafanya kila jitihada tuweze kufika mahali, tunatafuta kila taarifa inayowezekana, na kutokana na Chadema kuacha kufanya kazi kutokana na hii kesi iliyoko mahakamani, ile network ya Chadema ambayo siku zote ilikuwa inatusaidia tumeshindwa kuitumia. Lakini vile vile kama mmeona Chadema wanaendelea kukamatwa kila siku ya pili. Kwa hiyo watu wengi wako kwenye hali ambayo nadhani hawako kazini au kila mmoja amekaa nyumbani kwake au wamejificha. Kuna vitu vingi ambavyo viko huko nje kwa saa hizi hatuvijui. Kuna vitu vingi kwa sasa hivi hatuvijui. Naomba tuendelee, kila mtu anayepata taarifa ya mtu ambaye ameumizwa, tupeane taarifa ili tuone kila mtu ambaye yuko kwenye hali fulani anahitaji msaada fulani, tuone namna gani tutawasaidia. Lakini sio hiyo tu, huko mbele ya safari tunawahitaji hao walioumizwa kwenye ICC. Hawa ni mashahidi wa kwenda ICC kutoa ushuhuda. Hakuna kesi duniani, hata dunia nzima itafurahi kupata kesi kutoka kwa Tanzania ambayo inahusu mwanamke ametiwa vitu rungu kwenye sehemu zake za siri. Sijui ni dunia ni wapi mahali pengine nimesikia kitu cha namna, labda ni mimi mjinga tu ambaye sijasikia. Inawezekana nyewe mmewahi kusikia. Hata kwa wale wanaume walikuwa wanatesa wake zao, pata kesi za namna hiyo. Ni kweli ziko, sisemi kwamba haziko kabisa. Ni kweli kuna wanawake, wanaume wanacheza sana wanawake wao, lakini mara chache sana unapata hizo. Asante sana mamangu, sijui kama nimejibu swali lako kwa kiwango cha kutosha.
Dr. Slaa, nikushukuru sana kwa niaba ya wengine. Kwa kweli moyo wangu umevuja damu na sijui nifanye nini, lakini basi huenda nitakutafuta leo au kesho. Nikushukuru sana, sitaki kusema mengi, lakini Mwenyezi Mungu akupe nguvu na uhai. Utuletee hizi taarifa japo zinatia huzuni, lakini tunazihitaji, na nakuomba sana Dr. Slaa, ukiweza basi hata kwa majina yao tuyaweke. Asante sana, nikushukuru. Basi acha nimkaribishe kaka Mwafilombe. Nadhani alikuwa ana shauku ya kuongea. Karibu sana ndugu yangu.
Yani naomba tu niseme nikiri huyu baba yetu Dr. Slaa ni baba yetu, anaweza akatuzaa wote humu ndani. Sijawahi kuona wala kusikia mzee wetu Slaa, Dr. Slaa anatokwa na machozi kama hivi, sijawahi kusikia. Nimekaa hapa nilikuwa yani namsikiliza huyu mzee wangu anavyoongea, sijawahi kumsikia huyu mzee anakuja mbele yetu hapa na hizi allegations kama hizi. Hizi sio allegations, hizi ni fact. Ukiona mzee anaongea hivi, ujue amepewa facts ambazo amezishuhudia. Baba, baba samahani, baba pole. Hii ndio Tanzania ambayo tumefika, ambao sisi hatuheshimiki, tumekuwa kama viumbe wanyama. Mzee Slaa, ulivyokuwa umeongea kabla sija ku interrupt hapo katikati hapo, lakini ulivyoongea mimi nilikuwa nalia machozi hapa. Hatujawahi kufikia hapa kama Tanzania, hatujawahi kufikia kwenye eneo hili mzee Slaa. Tuweke politics, yani ndio watu wanaweza kubrand wewe ni umeshakuwa balozi, heshima zote tumekupa. Yani leo wewe mzee Slaa kuja kutuambia yote haya ya kuingizana sehemu za siri sio nini, umeambiwa, hatuwezi kukudoubt wewe mzee. Hii kitu imeenda deep, imenishika. Nilikuwa yani mpaka binti yangu, "Daddy, why you crying?" Nimeshindwa kuongea.
Na mimi humu ndani huwa siongeagi sana, lakini dokta, we ni kama babangu, sio kama we ni babangu. Pole baba, lakini yote haya kuna siku yana mwisho wake, mzee wangu. Kila kitu kina mwisho wake, mzee Slaa, kila kitu kina mwisho wake. Soon yatakwisha tu. Hata kwenye Biblia tumesoma misaafu yote, kila kitu kina mwisho wake. Hizi zote ni temporary tu. Hata wanaotengeneza movie wanasema steering ya uwawi, lakini cha moto nakiona. Sawa, mi naomba niwaambieni wa ndugu zangu mlioko humu ndani, aliongea baba yetu hapa Dr. Slaa, wekeni itikadi pembeni. Yani hapa tu hatupiganie mambo ya vyama, tunapigania utu afu na yani utu. Sasa wale wanaosema hebu mkapeleleze, watu wanataka haki gani? Haki ni haki namba moja ya kuishi, haki namba mbili ni utu. Ndiye ameongea baba yetu hapa. Hata kama umelipwa, hata kama umepewa milioni 5 uje uwe against sisi, wewe umezaliwa na mwana mama yako, una mama yako, una dada yako, haja aingiziwe vitu ambavyo baba yetu Dr. Slaa kaongea sasa hivi, utafurahi? Yaani vitu hivi lazima tuviongelee. Yaani hapa tuache mambo ya siasa, tuweke pembeni, mambo ya udini tuweke pembeni. Sasa tuongelee utu. Aliongelea baba yetu Dr. Slaa hapa. Hivi kweli, hivi kweli, dada zangu hapa ambao moderator, tulikotoka na hii sauti ya Tanzania tulikotoka huko enzi hizo mpaka sasa hivi tukofika hapa. Hivi kweli, hivi kweli unachukuliwa kitu unaingi. Hey, jamani, hapana, enough is enough. Baba, nashukuru umeniliza Dr. Slaa, nitakutafuta DM, lakini umeniliza. Tunafanya mambo mengi hapa, tunaongea huku tunaongea huku, angalau tutafute amani, na amani haiwezi.
Mari, naomba nikuongezee, nilieleza kwamba
Niambie,
Mwafilombe, naomba niwaongezee, sikuwa nimefikiria hili ambalo niliwaambia wakili ananitafuta sasa, ananipa scenario nyingine inayofanana na hiyo hiyo.
eh, en, endelea baba, endelea baba.
Viongozi wake kadhaa wamekamatwa, wamepandikiziwa kesi ya ugaidi, wakaambiwa wameingiza silaha kutoka nje. Baada ya kupigwa sana, wameumizwa sana, wakalazimishwa kuandika statement ya kukubali kwamba waliingiza silaha nchini. Sasa imagine kesi ya silaha haina mdhamana, adhabu yake ni kifo kama utakutwa kweli na hatia.
Eh, Bwana Mungu, Mungu wangu.
Ni kesi ambayo kesi inaweza kuchukua muda mrefu. Imagine huyu ni wakili analeta, ni kama nilivyowaambia, ni sasa ndio taarifa zinaanza kuja. Kumbe kuna mambo mengi sana kule vijijini, wananchi wamefanyiwa hujuma ya kila aina. Imagine analazimishwa na polisi, na wote mnajua kwamba polisi wana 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 utaratibu wa kisheria unaowaelekeza namna ya kuchukua statement, namna ya kukamata watu, lakini kwa sababu ya kisiasa wanakamata, wanabambikiza kesi ili usitoke. Sasa hiyo ndio sura. Kwa hiyo nadhani nimeongeza, kumbe sio zile za maumivu tu ya haya niliyoeleza, na aina zingine zote za kuwalazimisha watu kubambikiwa kesi ili wasitoke. Asante sana.
Dr. Slaa, shukran sana kwa kweli. Nafikiri kila mmoja wetu ameshikwa na sintofahamu, lakini Makosa ya Samia anajaribu kushift the blame ili mwanaye Abduli asionekane kwamba ameleta hizo silaha ili wawauzie watu. Sasa kwa hiyo lakini tuna kama sheria zilivyo, sheria ni msumeno, lakini hivyo hivyo katika general rule yoyote lazima kutakuwepo na tunahitaji Dr. Slaa in general rule kama sheria inakuwa ndio imesimama hapo, ikitokea kesi fulani kwa sababu ya ile nature kesi yake inaweza ikawa developed principles. Mi nadhani hata hao waliokuwa wamelazimishwa kusaini baadaye wanaweza wakaja kujitetea kwamba ilikuwa wamesaini under duress. Kwa hiyo tuwaombe wawe hai, tuwaombe hao walioathirika na au mabinti walioingiziwa vitu katika sehemu za siri, tumwombe Mwenyezi Mungu wawe hai, lakini vile vile unfortunately myself na doubt sana, kwa sababu kama hivyo vitu vinaleta infection na infection inasambaa inatembea haraka sana. Kama wako sehemu kama hizo wakikosa matibabu, basi bahati mbaya wanaweza kupoteza maisha, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai na Mungu amewasimamia kwamba Mungu anaweza akafanya chochote kile, hawa watu wakaendelea kuwa hai, waje wa testify. Mimi nawaombea sana uhai, lakini vile vile tushirikiane pia hata kwa sadaka, chochote kiwezekana, basi tuwawezeshe wanasheria na wenzetu wengine ambao ni wahanga kama hawa kivyovyote vile, ili at least tusipoteze taifa, kwa sababu katika ile hotuba ya Samia nafikiri nilimdokeza Tuzo. Samia bwana ana mpango wa ku wa kuharibu kizazi cha Watanzania, cha Watanganyika niseme, maanake amewaua vijana na wanafanyia hivyo watoto wa kike. Ameua vijana wengi sana. Wale vijana mimi sidhani kama wanasema kama ni zaidi ya 10,000, wale ni 25,000 na aliowaua Samia, na wengine walikufa majumbani kwa kukosa matibabu, na wengine wanakufa huko magerezani na sehemu ambazo wameshikiliwa. Sasa Samia alisema juzi katika ile hotuba yake kwamba anatamani sana awachukue vijana wa Tanganyika awatupe huko nchi jirani na kwinginevyo, na ndicho anachofanya. Bahati nzuri anapokuwa anaongea anatoa kodi na matendo yake tunayaona. Nisiseme sana ndugu zanguni, lakini hatua alotufikisha huyu ni kama hiyo, na mnaona wenyewe. Sasa hapa tunavyowaita, njooni mseme chochote, nikiwaona huku chini hamji, alafu huku nikimwona mtu yote ana comment sivyo ndivyo, kwa kweli nitampa njugu za hatari. Leo hii swala sina utani na mtu, ukikomenti vibaya wewe mwana CCM sikuulizi, so sikushushi, wewe utakula block. Dr. Slaa, asante sana na kushukuru. Nimpishe mchangiaji mwingine, lakini nafikiri Dr. James naye amefika, huenda ana cha kusema. Tuzo namwona pale. Jamani, karibuni sana. Binafsi yani bado ngoja nijiokote okote, naona hata sauti yangu nani, kwa kweli siko vizuri. Kaka James karibu sana.
Na taarifa sekunde 3 tu nataka nitoe taarifa ni okay.
Toa taarifa, toa taarifa.
Kuna leo upande wa TikTok, baada ya kulikuwa kuna mvutano, wapi watu waende, wapi waanze. Nafikiri hivyo vitu mnavijua. Kuna watu wamewekana sawa, lakini bado kuna mvutano. Sasa mwisho wa siku leo atakuja Habil na Maria Sarungi pamoja, watapanda na watu wanaosubiri wanawasubiri sana kwa hamu. Hasa kama mtakuwa hamna taarifa, labda mnaweza mkawa connect mkasikiliza. Kwa hiyo nimekuja tu na taarifa, sio kwamba lazima muichukue muifate, is up to you, kwa sababu watoto wanataka kusubiri. Mimi mwenyewe nataka nigeuke upande wa pili nisikilize wataongea kitu gani. Ni hicho tu.
Christina, asante sana, asante sana. Yes, hata jana tulikuwa huko tumeunganishwa, lakini peace, peace. Kaka J, kama upo, kama unaweza kusema chochote tafadhali sana juu ya hilo. Anyway, kaka J hayupo, nimpishe kaka James, lakini Peace ajiandae. Peace simuoni, ndio huwa anatuconnect. Tuzo, kama unaweza ukafanya hivyo basi, kaka James akimaliza, endelea. Tunaomba utuconnect. Kaka James, karibu.
Asante sana kwa kunipa nafasi. I hope ninasikika vizuri.
Anna Marie.
Yes, kakaangu, uko poa kabisa, unasikika.
Okay, awali ya yote naomba tu niwasalimuni Watanzania wenzangu mlioko hapa mnaojumuika katika platform yetu hii ya Sauti ya Watanzania. E, mimi nasema Mungu aendelee kutubariki jinsi tunavyoendelea kukutana hapa na kuendelea kuangalia namna gani tutakavyokwenda kuikomboa nchi yetu na kudai haki ya kidemokrasia ambayo tunaitamani kila itwapo leo. Sambamba na hilo ni kwamba kipekee kabisa naomba nikushukuru sana ndugu yetu na mzee wetu Dr. Wilbrod Slaa, balozi huyu mstaafu ambaye kwa kweli umeendelea kuwa na Watanzania na Watanganyika bega kwa bega, lakini pia umeendelea kusimamia kile ambacho kinatafutwa ambacho ni haki ya Watanganyika wote, na ukweli umeendelea kusimama. Mimi nikuombee Mungu tu, endelea kusimamia hili, na sisi tuko pamoja, naamini wote hapa hatujakaa hapa tu kwa kupoteza muda, lakini tupo kwa ajili ya kudai haki, na haki inatafutwa na haki haiombwi. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tusimame vizuri kabisa katika kupigania hili. Dada Anne Marie, naomba tazama chatroom na kuna wengine naomba kupanda, muendelee kuwapandisha wakati mimi naendelea kuongea mawili matatu. Kuhusu swala la taarifa kutoka kwa Christina, tunashukuru sana Christina, ni kweli kabisa e, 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 kutakuwa na maalum siku ya leo ambayo press hiyo basi itawakutanisha wana JG kuhakikisha kuweka mambo sawasawa kulingana na viongozi wao wanaoamini kwa namna moja ama nyingine, lakini bado hata sisi tunapaswa kuendelea kujadiliana hapa kutoka na mawazo mazuri ambayo tunaweza kuwapelekea ndugu zetu endapo pale watahitaji mawazo yetu. Lakini hata jana wamekuwa wakihitaji sana ushirikiano wa pamoja, na sisi tumesema tutakuwa bega kwa bega. Taarifa hii nafikiri imetufikia kama mamodereta, na tutawasiliana na uongozi wetu mkuu ili kuweza kuangalia ni namna gani njema na bora kabisa tunaweza tukashiriki moja kwa moja katika mtanange huo ambao tunaweza kutoa hitimisho la nini kifanyike na nini kiendeje kulingana na mustakabali huo wa tarehe 9 Disemba. Lakini wakati huo tuendelee kuwapigania wenzetu ambao bado wamekuwa wakipata matatizo mbalimbali, matatizo ya kiafya, matatizo ya kisaikolojia, matatizo mengine mengi ya kijamii pia vilevile wanapitia wakati mgumu sana. Hawa ni wenzetu ambao tulikuwa pamoja na katika mapambano haya, basi maasibu mbalimbali, mambo majanga mbalimbali yamewakumba. Hawakutaka kupata haya, lakini imebidi iwe hivyo, lakini naamini kabisa ni njia mojawapo ya kupambana na huyu mtu, lakini hatutaki iwe hivyo, na kwa safari hii tunataka tuitake nchi yetu kwa amani, na hatutakubali vurugu wala kuumizwa kwa namna yoyote. Tunakwenda kwa kutembea, tunakwenda kwa kukimbia pale panapostahili, huku tukiimba nyimbo za ukombozi tukielekea katika ratiba itakavyokuwa imetuongoza. Na hadi sasa ratiba yetu ni kwamba tutakutana pale Mlimani City. Mlimani City tupatakuwa kwa upande wa Dar es Salaam ndiyo patakuwa ni junction moja ya kukutania kuelekea United Nation, kwa sababu pale Mlimani City ni rahisi kwenda kwenye ofisi za United Nation, na baada ya pale watatoka pale watakabidhi barua ambayo itakuwa inaonyesha kwamba nini Watanzania wanataka, si kwenda kufanya maasi au vurugu. Hapana, wanapeleka ujumbe wa maandishi kwa njia ya maandamano kuelekea pale ofisi za United Nation kwa upande wa jiji la Dar es Salaam. Lakini pia wataongoza baada ya pale kuelekea sasa kule maeneo ya bandarini, ambapo huko sasa ndipo kule ambapo kama mnavyojua sehemu husika ambayo tunaitaka itusikilize na kutupa nchi yetu. Sasa kama kutakuwa na mabadiliko, tutakutana leo tena hapo kwenye mkutano huo maalum ambao utafanyika, lakini bado tunapaswa kuendelea kutoa mawazo mbalimbali na kuendelea kuzungumza njia gani nyingine kama zipo za kuhakikisha mambo haya yanatokea. Ikumbuke kwamba Dar es Salaam ni kubwa sana, kwa hiyo kuna watu wanatoka Mbagala, kuna watu wanatoka Gongo la Mboto, kuna watu wanatoka Mbezi ya Kimara, kuna watu wanatoka Kunduchi, kuna watu wanatoka Bagamoyo, kuna watu wanatoka mikoani vile vile. Kwa hiyo tutakutania wapi kwa wale kwa ukaribu? Kwa hiyo wale ambao watashindwa kufika kule kwenye ofisi za UN, United Nation basi ambayo ofisi hizi ziko maeneo ya Mlimani City. Ukifika Mlimani City utaona jengo liko mbele kidogo tu ya ofisi za Mlimani City, na hakika utakapouliza mwingine basi ata ata atatoa mwongozo. Lakini haya ni yakizungumzwa, haya ni yale yalikuwa yakizungumzwa, lakini leo yanaweza, subiri Naomi, yanaweza yakabadilika kwa namna moja ama.
Moderate makini na hata sijui kwa nini watu hawakwambii. James, sio nisubiri, usikiki. Yaani usikiki, unajua, yaani unasikika kama vile maiki imeunganisha nusunusu, usikiki.
Sisikiki.
Sasa nami nitegemea watu wangekwambia hapa, kwa sababu na wageni, naona watu wamekaa kimya
Oh, hapo sisikiki.
hapo kidogo. Sasa unasogea sogea, rekebisha mitambo yako,
Hapo je?
tuwe tunakumbushana humu ndani, kila mmoja wetu ana wajibu, sababu mtu anaongea vitu vya maana asikiki, mmekaa kimya.
Hapo hapo je? Hapo hapo je, Naomi?
Eh, hapo sasa unasikika afadhali.
Okay, asante sana kwa kunifahamisha kwa sababu mtandao lazima unatutupa mkono. Sijajua kama mlirefresh room, kama ni ile ile toka ya jana, ina maana inahitaji kuvaliwa nguo mpya, na ni kweli hii ni toka ile jana, masaa 24 yameshapita. Kwa hiyo mara nyingi sana inaleta mambo ambayo sio basi.
Sasa samani kidogo kwa kuwa Dr. Slaa yupo hapa, nimpatie tu hii taarifa kwa sababu ni mbaya eh, hii taarifa dada Maria ameweka taki ya jana hii kwamba kuna maaskari wanne kutoka Mwanza wamekuja Dar es Salaam kumuua nani baba Kitima. Kwa hiyo tumeombwa kila mtu akipata taarifa ajaribu kukumbusha. Kwa hiyo tunajua ukaribu wako na viongozi wa kanisa, wametumwa na huo mpango umepangwa toka juzi. Kwa hiyo kuna askari wanne wametoka Mwanza waje wakuue, alafu wamuue Kitima, alafu warudi Mwanza ionekane ameuliwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo niliomba pia babangu yupo hapa aongee na watu wa kanisa. Tuendelee kakaangu James, asante.
Asante, asante mamangu, tunayo hiyo taarifa na tulishamfikishia toka asubuhi.
Mungu mkubwa, asante baba.
Okay, okay. Asante, asante sana. Hiyo ni taarifa muhimu sana, na pale ambapo panapotokea habari yoyote ambayo ni ya taarifa muhimu, msisite kuingilia kati na kusema, hata kama yuko moderator makini, basi umakini wake hauwezi kuwa makini kama asiposikiliza mambo muhimu kama hayo. Shukran sana dada Naomi, na niombe radhi kwa pale niliposema kwamba subiri, lakini kumbe sikujua nini kilichopo. Naam, nafikiri kwa kuwa sikusikika, labda tu nitoe taarifa tena ambayo wana Gen Z na wengine wakiendelea kupambana toka jana juzi, ni mtanange mgumu, vuta ni kuvute katika kuhakikisha ratiba kamili inapatikana ya mwelekeo gani na ili iweze kusambazwa kote kwa wana Tanganyika pande zote za dunia. Sasa ni kama ilivyo hivi: makubaliano ambayo mpaka sasa yaliyokuwa yamekubalika kwa jana hadi jana usiku ni kwamba makutano kwa upande wa jiji la Dar es Salaam tunakwenda kukutania Dar es Salaam pale Mlimani City. Mtu akisikia Mlimani City ni mahali ambapo panafahamika vizuri sana, lakini wako wengine hawajui United Nation iko wapi. Kwa hiyo ukifika Mlimani City unapandisha mwelekeo wa kwenda juu pale, utaona ofisi. Hata ukimuuliza nani atakwambia, na utakutana na wenzako wengi ambao wanaelekea ofisini huko. Hayo ndiyo yaliyokuwa yamejiri, na akasema ni nini ambacho tunakwenda pale Mlimani City au ofisi zile za United Nation. Wakasema ni hivi, waliwaandikia barua ya barua pepe email kuwaomba kwamba sisi wana wa Tanganyika madai yetu katika serikali yetu ni haya yafuatayo. Kwa hiyo wakawaandikia na wakawaomba, tunaomba tutakuja kuwaletea barua yetu kwa mkono na tunaomba ushirikiano wenu katika kutuunga mkono swala hili. Na wao waliwajibu kwamba tupo tayari na tutawapokea na tutashirikiana na nyie bega kwa bega. Kwa hiyo hivyo United Nation ofisi zao pale wameagiza, wameleta waandishi wa habari wa kimataifa watakuwepo, lakini pia hata watu wa kiusalama kwa ajili ya kuangalia usalama wa wananchi jinsi wanavyoandamana na mambo mengine kama hayo, lakini vile vile vyombo vya kimataifa kupitia satellite ya dunia vitaangaza katika nchi ya Tanzania kwa kina zaidi, vitachwa na kuweza kusogeza picha ile kuweza kuangalia kona pande zote za Tanzania, hasa katika mikoa ile mikubwa ambayo huwa inakuwa na maandamano hususani jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo Ujumbe ni kwamba watakapofikisha barua yetu pale United Nation, basi watawakabidhi, na baada ya pale kutakuwa na picha mbalimbali na taarifa itakabidhiwa, na baada ya hapo wataondoka kuelekea katika ofisi kule Dar es Salaam, ambapo kama mnavyojua bandarini ndipo palipo ofisi kuu ya viongozi wetu ambao tunakwenda kudai haki yetu, na lengo ni kwamba mkusanyiko ule pale utaleta nguvu kubwa ya kuhakikisha watu wanafika, kwa sababu kutakuwa na vizuizi vingi sana katika barabara kuu kuzuia watu wasifike kama ilivyo ada, lakini uwingi wetu utasaidia watu wakamechi bila kupata makosa. Lakini vile vile kitendo cha kupita United Nation inasaidia kwa swala la kiusalama kwamba hawa watu wanakwenda kwa maandamano ya hawajaja kuvuruga, wanaacha ujumbe pale na wanapeleka wengine kule Ikulu, japo wameshawafikishia kwa barua pepe hivyo hivyo. Basi nafikiri ni hayo machache kwa sasa, lakini tusubiri hayo yatakayokuja wakati wa mkutano huo rasmi wa kufinalize majumuisho ya mawazo mbalimbali katika kuhakikisha siku hiyo ya 9 Disemba inakamilika kikamilifu. Ni moderator makini kutoka pande zangu za dunia, niko tayari kupokea mawazo mengine na tuko tayari kushirikiana na yote yule ambaye ayupo katika kupigania hili. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Watanganyika wote. Kutoka pande zangu za dunia ninaangazia huku na narudisha hiki kipaza sauti kwa kiongozi makini ndani ya chumba chetu, dada yetu Anne Marie aka Manka. Shukran sana.
Kaka James ni kushukuru, asante sana, kushukuru sana lakini hizi taarifa za kwamba kwenda UN nafikiri jana tulikuwa tumekuwa connected na TikTok na wote wakawa wameamua kwa pamoja kwamba tu safari ni Ikulu kwa sababu UN walishatoa tamko kwamba tuandamane na haki ya kuandamana ni ya kila raia. Sasa si kama walikuja kudecide baadaye, basi nafikiri wengine kwa sababu watakuwa TikTok leo na Maria na Kabil watakuwa wako live. Sina hakika kama wameshaanza kuwa live. Kama wameanza kuwa live, basi mtu yoyote mwenye device mbili atuconnect ili twende tukapate moja kwa moja kutoka huko. Tafadhali sana, mtu yoyote mwenye device mbili, mara nyingi anakuwa peace, anatuconnect. Dada Naomi, unaweza ukasema chochote kuhusu hilo ili tuwe connected, twende tukawa tunasikiliza live. Maria pamoja na Abil watakuwa live TikTok na hapa tumeambiwa nani anasema? Ni hilo tu kakaangu James.
Asante sana, mimi napokea tu lakini kila kulikuwa kuna mvutano wa mambo kama hayo, lakini mwisho wa siku watakutana leo na tutatoa mwafaka rasmi, njia iliyo kamili ni ipi. Kwa hiyo tu stay tuned mpaka hapo tutakapokutana. Shukran sana.
Data bila shaka, shukran sana, asante sante. Tuzo, kama unanisikia una device mbili. Tuzo, Tuzo. Okay, Tuzo nafikiri ameshuka hapa kidogo. Dada Naomi, kama una device mbili, pisi popote pale ulipo, ama tusubiri waje watu watu connect na TikTok wakati huku tunaendelea. Lakini mtu akiwa tayari kufanya hivyo, basi msisite kutuambia, kwa sababu nimesikia mpaka sasa hivi wako live. Anyway, basi tuendelee kulisongesha 9 Disemba pale Ikulu tunaenda kula breakfast. Yoyote yule tafadhalini sana ambaye anakuja Sam na kona huko hapo, kama una taarifa mpya tafadhali sana basi tunaomba utufikishie.
Huko chini mnasikiliza. Huyu gaidi Samia Suluhu Hassan tukimwacha, tukimwachia na vibaraka wake wote na machawa wake wote, ndugu zangu, yale yatakayotokea kwa kwetu sisi, kwa Watanganyika, watakachotuachia vitu ambavyo mababu zetu walipigana na kuwatoa wakoloni Wajerumani, alafu akaja Mwingereza na wakapigana kwa nguvu zao zote kuvitunza kwa ajili ya vitukuu vyao. Sisi leo tunamwachia huyu gaidi na watoto wake Samia Suluhu Hassan wavitafune. Wamegeuka kuwa watawala wao na watoto wao, wanamwandaa Abduli, wanamwandaa Ridhiwani, wanamwandaa yule sijui Jessica, waje wawe watawala wetu na sisi tuwe watumwa. Unasikia nyinyi mkigraduate tu viona ambaje nendeni mkajiajiri, lakini wao Unaambiwa Jakaya Kikwete alikuwa rais, Salma Kikwete mke yupo bungeni, Ridhiwani Kikwete mtoto yupo bungeni, alafu waziri. Wewe nikisema wewe, kila mmoja wenu ambaye mnanisikiliza, nenda kajiajiri, nenda kajiajiri, nenda kajiajiri. Ajira gani? Bodaboda. Hiyo ndio ajira wanaokuambia uende ukaifanye bodaboda. Umesomesha mtoto wako ana degree, ana master degree, kazi ambayo wanakuambia inayomfaa mtoto wako ni bodaboda. Na kuna vichaa mataira ambao hawajui hata kusoma, hawajui hata kusoma, hawawezi hata wakaapa bungeni kusoma kile kiapo bungeni, wameshindwa, lakini walijua kujaza fomu za kugombea ubunge. Wewe ambaye una master yako wanakwambiaje ulishindwa kujaza hiyo fomu? Jamani, sijui, unajua mimi ninapata hasira hapa jamani, niko barabarani naendesha, ninapata hasira. Hebu ngoja ni focus nifike huku Washington DC, niwaache nyinyi muendelee kwa ili ni focus hapa barabarani naendesha, ninapata hasira kwa sababu yanayoendelea, ukiacha wanatuua, wanatufira, wanatulawiti, wanatupoteza, hata wengine heshima ya kutupa sisi twende tukazika. Kina Mdude Nyagali hatujui wamezikwa wapi, akina Deusi Soka hatujui wapo wapi. Mm. Akina mzee Kibao, yani walichomwa hadi yani kuuawa tu haikutosha, waliamua wawachome kabisa na acid. Jamani, hawa watu sio binadamu, hawa ni mashetani, lazima tuwatoe. Anayepanga kubaki ndani Disemba 9, unasubiri nini? Ufirwe wewe? Najua hujafirwa. Unasubiri ufirwe. Unajua haya maneno ni they are too strong kwetu sisi wa Tanzania, lakini tunayasema ili yawaingie. Dadana Marie, karibu tena, lakini haya mambo lazima tuyaseme. Hatupendi kuyasema, lakini lazima tuyaseme. Hawa watu wanalawiti, wanafira, wanaua, alafu maiti wanaenda sijui hata walizifanyia wapi. Lazima tuwatoe, tujue hatima ya ndugu zetu. Walizichoma, kama walizichoma basi tutafute hayo majivu, ndugu zao waende wakayazike. Kama waliyafukia sehemu, twende wa ndugu zao waende wakazike. Hii nchi lazima tuanze upya, kila mmoja wetu apate heshima, haki, haki ya msingi, sio tu kwamba una connection fulani. Wewe nasikia eti sijui Abdu analindwa na mercenaries, wakati ndugu zetu wa kawaida wanauawa kama mende, yani hawana heshima. Wakati umefika ndugu zangu, mimi ngoja nirudishe maiki kwa sababu ninapata hasira nikiongea hivi vitu vinaudhi sana. Ana Maria, chukua maiki. Mimi nikifika DC pale nitaunganisha. Ngoja niendelee kuendesha. Kwaherini jamani.
Haya kaka Alberto, pole sana lakini na vile vile tunashukuru.
Je, mwenzangu, umejifunza nini